Mauaji ya Kifo sehemu ya 7. Karibu sana mpenzi msikilizaji hapa Simulizi Club kwa sauti nyororo kabisa kuletea simulizi hii ya kwangu Leila Timboya. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi ama kutupata kwenye mitandao yote ya kijamii kwa jina hilo tu la Simulizi Club. Sehemu iliyopita tulishia sehemu ambayo mkuu wa jeshi la wananchi alikuwa akimhoji Willy. Basi tuendelee kusikiliza ili tujue alimhoji kitu gani. Kwa hiyo chanzo cha hayo yote ni wewe na wenzako, mkuu wa jeshi la wananchi alimuuliza. Sina hakika mkuu. Kwa nini? Kwa sababu adhabu yetu kutoka kwa wale wauaji tayari ilikuwa imeshatimia. Waliwaua wenzangu na mimi nilinusurika baada ya kuwaponyoka. Je, nikisema wewe ndio uliwarudisha na kufanya wakaua kambi nzima ili na wewe ufie humo, itakuwa nimekosea? Willy alibabaika kujibu. Kijana, kuna mengi unapaswa kuyaeleza. Hapa si sehemu sahihi. Kwa sasa tunachunguza mazingira ya tukio, milipuko iliyotumika na utasaidia upelelezi katika hili. Kwa sasa utapelekwa sehemu salama, ulinzi wa kutosha na utasubiri utaratibu mwingine. Ulinzi wa kutosha na utasubiri utaratibu mwingine. Nakupa pole kwa niaba ya makamanda wote walioko hapa. Mkuu wa jeshi la wananchi alimweleza kwa kirefu, kisha ikafuata amri ya kuondolewa pale. Bila kuchelewa, agizo la mkuu yule lilianza kutekelezwa. Magari yaliandaliwa haraka haraka na vijana 10 wenye uwezo kutoka jeshi la wananchi walichaguliwa kwenye msafara huo wa kumsindikiza mtu muhimu kama yule kwenye sakata lile lililotikisa nchi na dunia nzima kiujumla, huku baadhi ya mataifa yakilaani kitendo hicho cha kinyama. Serikali iliamua kufanya kuwa tukio la bahati mbaya, lakini mataifa makubwa yalikuwa yamenusa zaidi ya bahati mbaya. Lakini serikali ilisisitiza kuwa ni bahati mbaya. Moto uliteketeza kambi ya mafunzo ya kijeshi na moto ulisambaa na kuteketeza pori la akiba la Chaya wilayani Manyoni mkoani Singida. Kupatikana kwa mmoja wa wahanga wa ajali ile ilikuwa ni ahueni kidogo upande wa serikali, na walikuwa na uhakika wa sehemu ya kuanzia. Magari matatu yaliwashwa na kuwa tayari kwa kuanza safari. Vijana 10 waligawana magari yale, huku watano wakikaa gari la mbele na watatu gari la nyuma. Wawili walikaa gari la katikati lililokuwa limembeba William Kombo. Safari ilianza kwa kasi kubwa sana. Gari la mbele lilikuwa na king'ora maalum kwa ajili ya kutoa tahadhari kwa magari yaliyokuwa mbele yao. Kutoka Chaya kuelekea upande wa magharibi mwa nchi kulikuwa na miundombinu mibovu ya barabara. Hata kasi walioitarajia kuitumia, hata kasi walioitumia ili wawahi kufika ilibidi ipungue kwa sababu ya ubovu wa barabara. Magari yalikuwa yanakimbia kwa tahadhari ili kuepuka ajali zisizo na lazima. Na kwa kuwa eneo lote lilizungukwa na pori, ilibidi vijana wale wa jeshi walioiva na wenye ari ya kulitumikia taifa wawe makini muda wote na bunduki zao mikononi. Msafara wa gari zile tatu ulifika katika kijiji kilichoitwa Turu. Kijiji kile kilikuwa na uchangamfu kidogo kwa sababu ya watu wengi kutoka Kigoma na Tabora, kukifanya kijiji cha kibiashara baina ya watu wa kanda ya kati na kanda ya magharibi. Msafara ule ulipita salama kwenye kijiji kile, lakini kilomita 10 kutoka kwenye kile kijiji, dereva wa gari lilokuwa limetangulia aliona mti mkubwa ukiwa umeangushwa barabarani. Ilimbidi asimamishe gari na kutoa taarifa kwa madereva wa magari mawili yaliyokuwa nyuma yake. Lakini wakati anasimamisha gari, ni wakati huo huo ambao wale wanajeshi watano walijikuta wakiambulia kuchabangwa risasi bila kutarajia. Dereva alitaka kurudisha gari nyuma, lakini alikuwa amechelewa. Kifua chake kilitanuliwa na risasi mbili zilizotoka kwenye ule mti uliokuwa umelala barabarani. Mashambulizi yale yalionwa na wale waliokuwa kwenye gari la pili. Haraka haraka walishuka na kuwapa taarifa wale waliokuwa kwenye gari la mwisho, ambao walishuka haraka haraka na kuongeza ulinzi kwa Willy Kondo. Walimweka katikati huku akijaribu kubashiri sehemu zilipotokea risasi. Katika medani za kivita hakuna wakati mgumu kwa wapiganaji kama wakati ambao wanashambuliwa na mtu wasiyemuona, wala hawasikii mlio wa risasi ambao ungewasaidia kujua uelekeo wa adui yao. Wakiwa makini na silaha zao, mmoja aliona kitu ambacho hakuwa ametarajia kukiona kwa wakati huo. Aliona mtu mmoja akisimama kutokea pale ulipokuwa mti ulioangushwa barabarani, huku akiwa na RPG. Kufumba kufumbua, aliona bomu likiachiwa na kuwafuata kwa kasi kubwa. "Laleni chini!" Alipiga kelele huku akiruka na kuanguka chini. Wenzake nao waliruka na kila mmoja alianguka kivyake huku miguno ya maumivu ikisikika. Wakati wao wakijiangusha chini, walimwacha Willy akiwa amezubaa na asijue la kufanya. Willy alishangaa watu wakienda chini, na haraka alitaka kujirusha ili aangukie upande mwingine, lakini alikuwa amechelewa. Bomu lilipigwa upande ule wa mbele wa gari ile ya mwisho na kuinyanyua juu kabisa. Kisha ilitua chini kwa kujigeuza na ilienda kumfunika kabla hajafanya harakati zozote za kujiokoa. Kishindo cha gari na yeye alivyoanguka kulifanya asielewe lolote katika dunia hii. Kiza kinene kilitanda usoni mwake na hakuweza kutikisa hata ukucha. Gari aina ya Land Rover ya kijeshi lilikuwa limeanguka kwa kujigeuza na kumfunika chini. Ukimya ulitawala, hakuna aliyejua nani uhai na nani ni mfu. Mwaka 2016 Dodoma. Alishuka kwenye jukwaa baada ya kutumbuiza kwa zaidi ya saa moja. Alifuta jasho kwa kitambaa chake, kisha alianza kuelekea upande wa maliwato, huku alivua miwani yake na kofia pana iliyokuwa imefunika sehemu kubwa ya kichwa chake. Alihakikisha amefunga mlango wa choo alichoingia. Kisha alijimwagia maji kichwani na kunawa uso wake. Alipomaliza alitoka na kwenda upande ambao kulikuwa na sehemu maalum ya kunawa mikono. Sehemu hiyo ilikuwa na kioo maalum kikubwa kilichotengwa vizuri kumwezesha yeyote aliyetaka kukitumia aweze kuona umaridadi wake sawia kabisa. Hakuhangaika kunawa mikono, badala yake alienda kwenye kioo na kujitizama. Alitizama sura yake. Alitizama kovu lililokuwa pembeni kidogo ya jicho lake la kushoto. Aliinua mkono wake wa kushoto na kuligusa kovu hilo, kisha alitabasamu. Mawazo kadhaa yalipita kwa kasi kichwani mwake, lakini hayakumfanya aache kutabasamu. Alitabasamu, lakini hata mwenyewe hakujua kwa nini anatabasamu. Aliporidhika kutazama kile kilichomfanya asimame kwenye kioo, alichukua kofia yake na kuivaa. Kisha alichukua miwani yake na kuivaa pia. Hakujali usiku, tayari macho yake yalikuwa yamezoea kuvaa miwani nyakati za usiku. Taratibu alitoka nje ya vyumba vya maliwato kurudi tena jukwaani, lakini hakwenda kusimama kwenye maiki. Alipitiliza kwenda nyuma ya jukwaa ambako hutumika kubadilishia nguo na majadiliano ya hapa na pale baina ya wasanii na watu wengine ambao huwa upande huo. Alipofika huko, alienda moja kwa moja ilipokuwa begi lake la nguo. Alichukua na kulifungua, kisha akaingiza mkono. Alipoutoa, ulikuwa umeshika simu ndogo aina ya Nokia, maarufu kwa jina la Nokia Torch. Aliwasha huku mkono wake mwingine ukifunga begi lake. Alipomaliza, alirejesha alipokuwa amelichukua. Alibaki akitizama simu yake wakati ilipokuwa inatafuta mawimbi ya mtandao. Aliitizama huku kichwani mwake akitafakari jambo fulani, jambo ambalo lilikuwa likimsumbua kwa miaka kadhaa. Simu yake iliposhika mawimbi ya mtandao, alianza kunakili namba za simu alizokuwa amezikariri kichwani mwake. Alipomaliza, alizipiga namba zile, kisha alianza kuelekea upande ule wa jukwaa ambako burudani ilikuwa inaendelea kutolewa na wanamuziki wa bendi ambao walikuwa ni wenzake. Alipofika jukwaani, alienda kusimama nyuma ya mpiga tumba, huku simu yake ile akiitumbukiza mfukoni mwake, na kisha macho yake alielekeza upande wa mashabiki wa muziki wao. Shabiki wale wengi walikuwa ni waheshimiwa au vigogo wa chama fulani cha siasa, na chama hicho ndicho kilikuwa kinaimiliki bendi ile aliyokuwa anaifanyia kazi. Siku hiyo alialikwa kutumbuiza nyakati za usiku baada ya vikao vya chama, na kisha wanachama wote waliingia kuburudika na kula na kunywa huku akipata burudani. Macho yake yalilenga zaidi kwenye jukwaa la wageni maalum ambao waliandaliwa sehemu yao maalum, wakiepuka kujichanganya na wanachama wengine wa kawaida. Walijitenga kwa sababu walitaka kuwa tofauti na wengine, walijipa thamani kuliko wengine, na hii ndio tabia ya watu wengi wanaojiona wana nyadhifa za juu. Simu yake alikuwa ameitega kujipiga kila baada ya sekunde 30 endapo haitopokelewa. Alipoweka mfukoni, alitarajia iendelee kujipiga kila baada ya sekunde 30. Macho yake yalielekeza upande aliyokusudia na hakutaka hata kupepesa macho. Matarajio yake yalikuwa ni kuona mmoja wa waheshimiwa akisimama ili kwenda kupokea simu. Alisubiri zaidi ya dakika 7, lakini hakuona mtu yote akisimama wala kupokea simu. Badala yake aliona baadhi ya watu wakichezea simu janja zao. Kusubiri kwake simu yake ipokelewe bila mafanikio kulimfanya arudi nyuma ya lile jukwaa.
Alitoa simu yake mfukoni na kutazama tena ilivyokuwa inajipiga mara nyingi bila kupokelewa. Lakini sauti yake haijawahi kunipotea. Atakuwa ni yeye. Lakini kwa nini leo apokee simu? Aliwaza huku akiweka kwenye begi baada ya kuizima. Mawazo yake yalirudi. Siku moja simu hiyo ilipokelewa, huku yeye akiwa hana uhakika wa simu kupokelewa. Aliyepokea simu hiyo aliongea mara moja tu, lakini sauti yake haikuwa ngeni masikioni mwake. Alipotafakari zaidi, alihisi ni sauti ya mwanasiasa maarufu sana nchini, lakini ili kupata uhakika ndipo alipoamua kuipiga kila alipomuona mwanasiasa yule, lakini kamwe hakuwahi kuona ikipokelewa. Zile namba ni za nani? Alijiuliza tena, huku bado mawazo yake yakijaribu kuoanisha sauti za mtu yule. Zidi, Zidi Gadu, mtoto ya makeup, umekaribishwa jukwaani. Sauti ya mmoja wa waimbaji ilimshtua kutoka mawazoni. Haraka akajiweka sawa na kwenda jukwaani kwa ajili ya zamu yake ya kutumbuiza. Alipotokea kwenye jukwaa, sauti za vifijo na nderemo kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa pia ni wanachama wa chama tawala zililipuka. Wengine walitaja jina lake la Zidi Gadu huku wakiunganishia na mtoto ya makeup. Walipenda kumuita mtoto ya makeup kwa sababu hajawahi kuvua kofia yake kichwani. Aimbe kwa kugaragara ama kwa kuyarudi, lakini hajawahi kuvua kofia yake na miwani yake hadharani. Tofauti na wengine ambao jasho liliomwagika na kuvua kofia zao na kujifuta na vitambaa, lakini yeye hajawahi kufanya hivyo. Hata wenzake hawajawahi kumuona bila kofia. Aliwahi kumuona bila kofia ni meneja ya bendi ile ya muziki ambaye alimpokea miaka miwili nyuma, kisha alimuomba aongee bila kuwa na kofia ili wafahamiane vizuri. Baada ya kuivua, yeye aliamua kuomba kutoivua popote pale kwa sababu ya kovu lake pembeni ya jicho lake. Sababu yake hiyo ya kuigiza ilikubaliwa na meneja huyo ambaye alienda kumpa mazoezi ya kuimba ili apime uwezo wake. Uwezo wake wa kuimba na sauti yake nzito vilimfanya meneja avutiwe naye. Muda huo alimuunganisha na mwalimu wa bendi hiyo, na kuanzia siku hiyo safari yake ya muziki ilianza rasmi. Kitu kimoja ambacho meneja hakukijua ni kuwa Zidi Gadu alienda pale kuomba kazi ya kuimba kwa sababu zake binafsi. Na moja sababu hizo ni pamoja na kupata urahisi wa kuingia sehemu alizozihitaji. Alilenga bendi ile ya chama kwa sababu aligundua wanamuziki wa bendi ile waliheshimika sana. Pia alipewa kipaumbele sana kwenye maeneo waliokuwa wanatembelea. Walipewa kipaumbele hicho kwa sababu viongozi wao walilipa vizuri gharama zote walizotumia. Lakini kubwa zaidi, alijiunga ili kuingia kwenye sehemu ambayo asingeweza kuingia holela holela. Sehemu hiyo ilikuwa ni hoteli ya kisasa ndani ya mji wa Dodoma. Hoteli hiyo ilikuwa na hadhi ya nyota 4 na ulinzi wake ulikuwa mkali kupindukia. Yeyote anaingia pale ni lazima alitakiwa kuwa na kitambulisho cha taifa au hati ya kusafiria. Achilia mbali kitambulisho cha mpiga kura, lakini uchunguzi wake aliofanya aligundua wanamuziki wa bendi ile maarufu walikuwa wanaingia kwa kadi maalum na kulala vyumba wanavyoandaliwa kulingana na mahitaji yao. Alipochunguza kuhusu umiliki wa hoteli ile, aliishia kusikia ni ya kigogo serikalini. Hakuna aliyempa jibu sahihi kuhusu mmiliki wake. Hesabu zake zilizaa matunda aliyoyatarajia. Punde baada ya kujiunga na bendi, alipewa kadi kadhaa za kuingilia maeneo ya kifahari. Pia aliweza kulala kwenye hiyo hoteli zaidi ya mara mbili, na mara zote walizolala hapo ni siku walizotumbuiza kwenye ukumbi wa hoteli hiyo. Mbali ya kuwa miongoni mwa watumbuizaji, lakini yeye alikuwa na jambo lake na aligundua ni vigumu kulifanikisha hata kama ameweza kulala ndani ya hoteli hiyo. Aliweka kiporo jambo hilo na alitegemea kuendelea kulishughulikia kila apatapo nafasi. Baada ya kuwa amemaliza kutumbuiza na wageni wote wakiwa wameenda kujipumzisha sehemu walizofikia, wanamuziki wa bendi maarufu ya Az Music walibaki ukumbini kwa ajili ya kupeana maelekezo ya siku iliyofuata. Walipomaliza kupeana maelekezo, kila mmoja aliruhusiwa kwenda kujipumzisha kwenye chumba chake ndani ya hoteli ile maarufu ya mji wa Dodoma. Zigadu alikuwa msanii wa kwanza kwenda kulala. Uharaka wake haukuwashangaza wengi, kwa maana ilikuwa ni kawaida yake kuwaacha wenzake na yeye kutangulia. Lakini tofauti na siku nyingine, siku hiyo alikuwa na jambo lake kichwani, jambo ambalo alilipanga siku zote alizopata nafasi ya kulala kwenye hoteli hiyo maarufu. Alifika chumbani kwake na kujitupa kitandani. Akili yake ilikuwa mbali wakati huo. Kuna jambo moja lilikuwa linamsumbua akilini mwake kila alipofika kwenye hoteli ile. Siku hiyo alitaka kulifumbua jambo hilo. Alitaka kulifanyia kazi bila kusogeza siku, lakini tatizo moja lilikuwa ni namna ya kulifanyia kazi.
Kila njia aliona haifai kuitumia. Mazingira na namna ya ulinzi ulivyokuwa vilimpa wakati mgumu kuamua la kufanya. Hapa nina machaguo mawili tu, kuzima umeme au kufuata pale pale mapokezi, alijisemea huku akiinua mkono wake wa kushoto na kutazama muda kwenye saa yake. Mshale ulisoma hivi: saa 7:30 usiku. Alisimama na kuanza kutembea mule chumbani. Alitembea kutoka pembe moja ya chumba kwenda pembe nyingine, huku kila mara akijisonya kwa kushindwa kupata njia rahisi ya kufanya jambo mapokezi. Wazo la kuzima umeme lilikuwa gumu kwa sababu hoteli ile ilikuwa ni kubwa na vyumba vingi. Pia ilikuwa ni jengo la ghorofa, na ingelikuwa si rahisi kwake kujua upande ambao kulikuwa na sehemu ya kusambazia umeme. Mbali na hayo yote, alishindwa kulipitisha wazo hilo kwa sababu kulikuwa na jenereta ambalo lilikuwa tayari wakati wote ambao umeme utakatika. Wazo hilo alilitupilia mbali. Alibaki na wazo moja tu la kwenda hadi mapokezi moja kwa moja, kisha afanye jambo, lakini hakujua atafanya jambo gani. Alifuata viatu vyake na kuvivaa. Kisha aliushika mlango na kuufungua. Alitoka nje na kufungua mlango wake, huku macho yake yakitazama upande wa juu wa mlango wa chumba chake. Aliona chumba kilikuwa kimeandikwa namba 102 na kilikuwa ni chumba cha mwisho katika ghorofa ya tatu iliyokuwa na vyumba 6. Namba zile ziliandikwa kwenye karatasi ndogo na kupachikwa juu kabisa ya mlango. Ilihitaji umakini mkubwa kuweza kuziona, lakini chumba kile wakati anaingia alikuwa amenakshiwa vizuri kabisa. Maandishi yale yalikitambulisha chumba kile kwa jina la Jango. Licha ya kuwa na utambulisho huo, lakini kibati cha ufunguo kilikuwa na namba 102. Alitabasamu baada ya kugundua jambo lile. Kwake ilikuwa ni ushindi mwembamba wenye tija. Alirudishia mlango vizuri, kisha alianza kutoka na kupanga kutumia ngazi kuelekea mapokezi. Alitembea taratibu huku bado akiwa anawaza jambo la kufanya. Alitembea huku akipishana na watu wachache ambao waliamua kutumia ngazi kuelekea kwenye vyumba vyao. Alipofika kwenye ghorofa ya chini, alisimama akiutazama mlango wa kuingilia mapokezi. Alisimama akiwa anatafakari maamuzi yake, huku akiwa anawatazama wahudumu wawili waliokuwa wamekaa kwenye viti virefu wakiwasubiri na kuwaelekeza wateja vyumba vyao vilipo. Hesabu zake hazikuwataka wahudumu wote wawili. Yeye alitaka kuwe na mhudumu mmoja tu ili iwe rahisi kufanya hela zake. Aliwaza jambo bila kusita, alirudi na kuanza kuzipanda ngazi kwa kasi. Dakika mbili zilitosha kumfikisha kwenye chumba chake. Kisha aliusukuma mlango na kuingia ndani, huku akiacha mlango ukijifunga nyuma yake. Nini alipanga kukifanya? Ungana nami katika sehemu inayofuata. Ulikuwa nami Leila Timboya hapa Simulizi Club, nikikupatia simulizi hii kwa njia ya sauti. 0743 217 523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi.